Tulipoishia. Na mimi nimekuwa nikisimamia kwamba mimi sikatai tume. Na ninachokikataa mimi ni mlolongo wa hizo tume. Kwa sababu ukiniambia mimi tume sijui ya jinai, mimi wala sijali. Jana nimezungumza hapa. Hiyo tume ya jinai inaenda kufanya nini? Kwa sababu hivi mpaka sasa hivi hatuamini kama watu wamekufa. Yaani hatuamini mpaka sasa hivi hapa tulipo kwamba wapo watu wamekufa. Sasa tuna maiti ndani, umenielewa? Alafu tunasema sisi hatuziki, hatutazika mpaka aliyemuua akamatwe au tumjue kamuua nani huyu. Ndio hivyo tu, kweli utamaduni wetu ulivyo. Sasa hatuziki, sawa, okay. Mbona sasa wewe ushahidi wakati maiti hakuna? Hebu unataka unitie majaribuni bwana.
Eti bwana.
Unaona? Sasa hili jambo mimi nilikuwa nasema leo tunatafuta nyoka, lakini kuna mtu kaisha umwa na nyoka. Nyoka ataendelea kutafutwa tu huko kwenye machaka, tutakimbizana naye. Lakini tushughulike na hawa waliong'atwa na nyoka hawa. Tunafanya fanyaje huku
ili wasife?
Jaji Manyota, Labda ni kuulize swali, nikukatishe kidogo.
Ukiuliza umeuliza, huwezi kuuliza jibu.
Unapozungumza sasa, huoni kwamba labda kuna umuhimu wa kujua kiini cha tatizo hili lilitokea wapi? Kama ambavyo imekuwa ikinukuliwa kwamba kuna watu wamefadhili huu mpango mpaka unafikia hapo. Huoni kwamba kuna umuhimu wa kujua sasa in deep zaidi kwamba hili tatizo kuna mtu aliyefadhili ni huyu, aliyehusika ni huyu, aliyeua ni huyu? Au huoni kwamba kuna haja ya hawa watu kujua?
Umuhimu upo mkubwa sana, lakini hautangulii umuhimu wa maziko na tiba za watu. Yaani haiwezekani wewe ukawa na umuhimu wa kuenda kule unasaka tu aliyemuua alafu maiti inaoza. Yaani utaonekana mtu wa ajabu. Ndio maana mimi nasema hili jambo tulipaswa hawa wanaoendelea na jinai waendelee nayo wakati tumeshamaliza. Watu wameshapewa. Kama ni hela za matibabu, hela sijui za vifaa viungo bandia. Sijui watu wameshaenda kupewa hata pole ya msiba kwamba bana tumekuja kwenye matanga tu basi hata ya msiba jamani hapa mlifiwa. Siku 518. Hivi hatuamini kama walikufa wale. Si kamati imeshasema kwamba watu 518 wamefanyaje? Wameshakufa. Sasa sisi tungeshughulika na hayo mambo alafu tukamalizana nayo. Sasa angalia anachosema Master na anachosema mimi, hii tume ya pili ngumu, majibu yake magumu kweli. Yaani magumu kuyatekeleza ndugu zangu kuliko maelezo. Katambi akisimama pale wanatupa ka picha ka askari kashika bunduki anashambulia watu. Sasa yule alikuwa Mungiki au askari wake? Sasa kama ni askari wake, maana yeye watamwambia yeye na yeye ni miongoni mwao, atulie. Kwamba hii tume asisemee tu kwamba ikinitaja hata mimi, inaweza kukutaja wakati wote, wewe tulia.
Tulia.
Subiri. Kwa sababu ndio ile wanasemaga unapisha uchunguzi, wewe pisha tu, waachie waendelee. Wakikutaja wewe, wewe unafikiri nani atakuacha? Tutakushughulikia tu. Lakini tumesema tume hii kazi yake ni ngumu na inaweza isitekelezeke. Na inaweza ikaharibu kabisa diplomasia ya kimataifa. Kwa nini? Jaribu kufikiria kwamba tume ikaja kwa sababu imeambiwa pia ichunguze fedha zilikuwa zinatoka wapi. Haya zinatoka kwa wale wakubwa wale wa ulimwengu. Ndio mnagundua kabisa kwamba kuna fedha zilitoka katika hayo mataifa makubwa ambayo sitaki kuyataja. Mnachukua hatua gani? Kwamba hao ndio wameleta hela za kuulia watu. Mnafanyaje baada ya hapo? Mvunje diplomasia nao sasa kwamba wewe mwenye herufi nini? U, tuna mpango na wewe kuanzia leo. Na wewe U na wewe na wewe umehusika. Alafu tunakuja kuchukua na wewe I, na yeye yumo. Sasa mtavunja uhusiano na mataifa mangapi makubwa? Maana mimi sitaki kuamini kwamba wafadhili ambao tunaweza wakaletwa wakawa wanatoka hapa nchi ya hapo karibu hapo, ka nchi yako kadogo hapo. Maana lazima fedha zitakuwa zinatoka kwenye mataifa makubwa. Tumegundua kabisa kwamba hawa watu kumbe hawatutakii mema kwa sababu wameincite vitu vifanyike vibaya kwenye nchi yetu. Tunafanyaje? Haya, ripoti imesema kwamba Mheshimiwa Waziri Katambi naye si amejitaja mwenyewe kusema naye akiwa anahusika. Haya, imetaja sasa kwamba naye anahusika. Angalia mtiti wake pale mahakamani, angalia mtiti barabarani, waziri wa mambo ya ndani anapelekwa mahakamani. Yaani hii nchi itakuwa na taharuki badala ya kupoa. Yaani ni kama itaamka. Kama leo watu walikuwa wanashinda kwa Lissu, kesho wao wanashinda kwa sijui IGP yuko mahakamani, sijui nani yuko mahakamani, sijui kigogo gani yuko mahakamani. Tutazidi kuleta matatizo haya. Wasipelekwe mahakamani basi. Tuseme tu kwamba ripoti imetaja wewe mwenyekiti unaitwa na huyu naye Master Stambuli. Baada ya hapo nyinyi wenye heshima hiyo kwenye jamii mnaishije baadaye? Hata kama mkiamua kusameana. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi, ndio maana tukasema haya mambo yanahitaji diplomasia zake kuyaendea. Sisi hatukatai, na mimi sijawahi kukataa tume yoyote, isipokuwa mimi ninachotaka wasiohusika wasilie, msiba sio wao. Wewe msiba ukuhusu, usililie pilau, kaa pembeni, tulia. Kama kaa tulia. Lakini tuwajue watu ambao walipata hayo madhila. Na mimi nasema likifanyika hilo, nasisitiza kwamba kama serikali itaamua kwa dhati kutoa kifuta machozi angalau cha watu wao 500 na ngapi waliokufa, mimi nasema taswira itabadilika. Kama itaamua kuchukua jukumu la kusema kwamba waliopatwa na shida hiyo, majeruhi, sijui waliojeruhiwa, waliokatika miguu, sijui wote, serikali kanani na uwezo huo inao, ikawaita wale wote wale, ikakaa nao, na mkuu hata wa nchi au yoyote yule waziri akaomba radhi pale, akawasihi kwamba jamani, haya yaliyotokea hayo, mimi nawaombeni msamaha kama kiongozi, mnisamee na tuanze ukurasa. Mimi nataka nikwambie hii Tanzania hii kesho utaikuta nyingine. Kesho utaikuta nyingine. Kwa hili tu moja tu likifanyika, kwamba kujali tu tukio lenyewe tu, achilia mbali nani aliua nani hajaua nini, lile tu tukio lenyewe tu peke yake likichukuliwa lile tayari. Sasa angalia, tunasema ushahidi, lakini tayari kuna baadhi ya vituo vilivyoharibiwa vimeshajengwa. Wewe si unajua? Sasa kama ni ushahidi, basi na hivyo vituo vingebaki kama alivyokuwa ananihoji mwenyekiti
Vyote.
Okay.
kwamba hivyo vituo visingekarabatiwa vibaki vile vile.
Ushahidi.
Sawa.
Ushahidi kwamba tutaenda tuangalia hawa waliharibu mali, waliharibu hapa. Sasa vyote vile vimesharekebishwa na magari yameshaanza vizuri, mengine yamepakwa rangi na mambo yanakwenda. Kwa nini huku na kwenyewe tusimalize? Makamu mwenyekiti, mbona leo nateleza? Huku tumalize huku kwanza kwenye shida ambayo tayari tumeshaijua. Tukishamaliza haya mambo mengine yote yanakuja. Nani alihusika? Tena hiyo mbone kazi, kwani kazi hata ya tume, hata tume ni rais tu mwenyewe anaweza kuamua, mkuu wa nchi tu akaamua, yote anaweza kuamua kwamba kutokana na haya yaliyo nani tuligundua sisi. Kwa sababu mimi naamini hii serikali ina vyombo vyake vya ulinzi, ina vyombo vya kiusalama ambao wanajua kabisa tukio A to Z lilivyokuwa, wakachukua tu hatua kwamba bwana wewe na wewe na wewe mtatupisha. Kwani wangapi walishafanya matukio wakapisha? Wewe mzee unakumbuka wale wanane wale mawaziri, si ndio? Tume tu iliundwa. Yaani wewe waziri mwenyewe unaona kabisa kwamba hapa mimi hapa hapatoshi hapa. Unaondoka tu unawapisha watu. Kwani tuliwashtaki wale waliokuwa wanasafirisha twiga kwenye ndege? Hawakushtakiwa, wapo na tunaona kila siku wana macho makavu. Walikuwa wanasafirisha twiga wanapeleka. Hujumu uchumi umefanyika. Watu kule kwenye nani waliuawa. Operation sijui mnaita tokomeza sijui. Watu walikufa, lakini mwishoni nini? Mambo yakarekebishwa, wale waliotolewa wakatolewa, na mpaka leo tuko na amani kabisa.
Mwanafamilia wa Front Page, bado tuko na wanakamati, tunaendelea na mjadala na bado.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, Bei zetu za matangazo ni rafiki, iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa. Kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.